Kipindi hiki masala ya taswir yamekithiri sana, hata katika mambo ambayo ni ya muharramat, ambao uharamu wake uko wazi kabisa. Watu husawiri mambo hayo na kisha kuyaeneza, na wengine wakaeneza aibu za watu kwenye makundi mbalimbali. Kwa hiyo mtu anakusanya mrundo wa madhambi, achilia mbali taswir na vile vile kueneza uovu kwa watu. Na nyinyi mnafahamu hatari na ubaya unaopatikana katika kueneza mambo ya maovu kwa watu, au mambo maovu, mambo mabaya ya watu na aibu zao. Kwa hiyo kuna watu hutumia njia hizo yani nakusudia kwa kutumia mitandao hiyo ya kijamii na kutumia picha ima za video au za photograph kwa lengo la kueneza aibu za watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakemea watu aina hiyo wenye kueneza uovu wa watu. Sio mada yetu au sio makusudio yangu katika darasa, katika kalima hii ya leo kuzungumzia jambo hili la kueneza uovu mtu anaouona kwa watu. Leo nitazungumzia kwa mukhtasari swala la picha na msimamo wetu, lakini kwa hili tu nitapenda tu kutia tambihi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum 'adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika wale ambao wanapenda kuenea uovu kwa wale walioamini watastahiki wao adhabu kali. Mtu ameona jambo baya kwa ndugu yake mu'min, haraka analitangaza, apenda watu wajue aibu za fulani katika hali tu ya kawaida. Yuhibbuna an tashia alfahisha, wanapenda kuenea uovu fil ladhina amanu. Sasa Allah anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, hakika wale ambao wanapenda kuenea uovu kwa wale walioamini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watastahiki wao adhabu kali duniani na akhirah. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah ndiye anayejua na nyinyi hamjui kitu.